Kwa hiyo nimalizie kwa kusema tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na haya ni matokeo ya juhudi mbalimbali za Mheshimiwa Rais na walioko chini yake. Mkiliangalia jiko hili zuri sana jamani, lina muonekano tofauti hata yale majiko yetu yale, hata mgeni akiingia, yani jiko lile lina kidogo mara mkaa unamwagika, mara yani kuna vitu fulani, lakini ili ukiliangalia lina muonekano mzuri. Lakini baada ya hapo pia lina faida zake za kiafya, lakini lina faida za kiuchumi, matumizi ni madogo. Kwa hiyo niwapongeze wote wanaohusika kwenye huu mradi, na niwapongeze sana sana. Salamu ziwafikie pia STAMICO ambao na wenyewe tulizindua hapa jambo lao. Kwa mnaona juhudi za serikali. STAMICO wamekamata huku kwenye mkaa unaitwa mkaa rafiki, lakini REA sasa wamekuja kutekeleza lile kubwa zaidi, majiko banifu. Kwa mnaona ukivijumlisha hivi vyote viwili tunaelekea pazuri, lakini lazima tuwe na juhudi ili jamii izoee, kwa sababu hili ni jambo jipya.
Tupo hapa leo mkoa wa Iringa, hususan katika wilaya hii ya Iringa vijijini, kwa lengo la kutekeleza mradi wa serikali wa kusambaza majiko banifu yanayotumia nishati safi ya kupikia. Kwa mkoa mzima wa Iringa tutasambaza majiko zaidi ya 5,000, lakini kwa wilaya hii ya Iringa vijijini tutasambaza majiko 1725, na majiko haya yataenda kuuzwa kwa ruzuku ya 80%, ambapo Mtanzania atalipiwa 14,500 na hela iliyobaki italipwa na serikali kupitia taasisi ya Wakala wa Nishati Vijijini, yani REA.
Mradi huu unatekelezwa kupitia Wakala wa Nishati Vijijini kwa dhamana ya serikali, ambapo tunatekeleza katika mikoa yote 25. Lakini katika mkoa wa Iringa gharama ya jumla ya mradi ni milioni 370,084,000, ambapo Wakala wa Nishati Vijijini anachangia gharama ya 80% ambayo ni sawa na milioni 296,064. Hii ni katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata urahisi wa kuweza kumiliki majiko haya ambayo ni mazuri, ambayo yanapunguza matumizi ya mkaa na kuni. Gharama ya jiko ni 71,500, lakini wananchi watapata kwa gharama ya shilingi 14,300. Kwa hiyo wakala ni kama tumepunguza kiasi cha 57,200 kwa ajili ya kumwezesha mtumiaji wa mwisho aweze kumudu gharama za jiko hili.
Kwa elimu niliyoipata mimi sasa hizi siwezi kutumia tena kuni kama nilivyokuwa natumia nyuma. Haya majiko tumepata, namshukuru kwanza aliyebuni mpaka kuyapata haya majiko, tunamshukuru sana. Ni asilimia kubwa sana amepunguza hali ya mazingira kuto kuisha kabisa. Haya mazingira tulikuwa nayo toka zamani, tuseme yalikuwepo toka zamani, enzi za mababu zetu. Walituachia mazingira mazuri sana, lakini ilifikia kizazi hiki cha kwetu tunakata sana miti. Na ukiangalia hata milima, yani kiuhalisia tu milima ambayo ipo hivi, sasa hizi imebaki mawe tu, miti yote imeshaisha. Lakini kwa majiko haya yaliyokuja na elimu tuliyoipata, tukaendelea kuyatumia haya majiko, asilimia kubwa miti itasimama na hali ya zamani itarudi kama ilivyokuwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.